Shay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waambie wewe Muhammad kwamba tutawapa mitihani hapa duniani ya kuwatia hofu katika maisha yao. Wengine watapata dhiki za maisha, riziki zao nyingine zitabanika, mazao yao wengine yatakuwa hayapo vizuri, mali zao zitaangamia, bali watakuja kuondokewa na watu wao waliokuwa wakaribu wao, wapenzi wao. Akasema wabashiri sabirin, wabashirie wenye kufanya subira, watu ambao wamekubali qadari ya Mwenyezi Mungu na wakaipokea mikono miwili, ambao wakisikia msiba tu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hao ndio ambao watapata raha, watapata radhi za Mwenyezi Mungu azza wa jalla hapa duniani na kesho akhera. Ndugu Waislamu, misiba inapotokezea duniani iko ya aina chungu mzima. Kuna watu wanaondoka hapa duniani wala yudhkar, wala haizungumzi wala hapataji. Kuna watu wanaondoka duniani panatajwa mambo ya yule mtu, maovu yake, na hili ni katika msiba mkubwa wa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu, wakafu an masawihi, na jizuieni na yale maovu yake pengine aliteleza baina yake na Mola wake. Kwa hivyo tunapokuja kuingia katika misiba kama hii, tunapokuwa tunaanza kuwasikia baadhi ya watu wanazungumza maovu ya mtu au atakapokuwa mathalan ni Muislamu, basi tunatakiwa tutaje mazuri yake. Yale mazuri yake yamekuja katika hadithi mbalimbali kwamba mtu anapokuwa jeneza yake inaondolewa inapelekwa kuzikwa, watu wakawa wanamtajia mazuri yake, malaika wanateremka wanasema, tunashuhudia ya Rabbi kwamba mtu huyu alikuwa mwema, na kinyume chake ndivyo itakavyokuwa. Sasa katika miongoni mwa misiba tulionao hapa duniani kuna watu wanatajwa mambo yao na kuna wengine hutajwa mema yao. Mwenyezi Mungu amjalie huyu marehemu awe ni katika wale ambao atatajwa mema yake mpaka kiyama kitasimama, yeye na sisi vile vile tuliokuwa nyuma yake, na kila wenye kuipenda Uislamu na wenye kupenda umoja na mshikamano. Kuna wengine wakifa inakuwa ni zahma na inakuwa badala ule kuitwa msiba tu peke yake inakuwa ni pengo kwa Waislamu. Wanavyuoni wanasema ulimwenguni hapa kuna misiba ya aina tatu ikitokezea katika zama zozote, misiba hii inakuwa ni pengo, haliwezi kuzibika aslan mpaka kiyama kitasimama. Hata kama atatokezea mwingine kuja kuziba, kujitahidi kufungafunga pale pasionekane pengo, pengo litabakia. Na msiba wa aina hawa watu watatu ni wajibu kwa Waislamu kuhuzunika na kuutukuza kwa kumwombea dua yule mhusika na kufuata mazuri yake. Watu aina tatu. Wa kwanza, mwanachuoni. Msiba wowote utakaokuwa wa mwanachuoni katika zama, msiba huo ni mkubwa. Musibatun la tusbar, haiwezekani akazuka mwingine katika dunia hii tajiri aliyekuwa mkarimu. Ukimwona tajiri yeyote anatoa, yunfiqu malahu, anatoa sadaka, anawafariji mayatima, anawafariji maskini, anawasomesha vijana wa Kiislamu, anakwenda kwenye maafa, anapeleka mali zake bila ya kuomba. Ukimwona tajiri wa aina hiyo katika jamii akifariki, ni msiba uliokuwa hauwezekani kabisa kuungwa. Na msiba wa tatu, kiongozi mwadilifu. Kiongozi yeyote, iwe kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi itakayokuwa ya kimsikiti au hata ndani ya majumba, lakini kadri kiongozi atakayekuwa ngazi ya juu akawa ni mtu ambaye anasimamia haki, anasimamia uadilifu, anaamrisha mema na kukataza mabaya, kiongozi huyu akiondoka katika dunia, pengo hili linabakia kuwa ni pengo mpaka kiama kitasimama. Na huyu tuliomkusanyikia leo, sote tunashuhudia ni mmoja katika hawa ambao viongozi Waliokuwa na sira zao zilizokuwa nzuri bila shaka. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tuna haki bali tuna wajibu sote Waislamu wa visiwa vyetu hivi.